Hi, hi, hi everyone. Mko vipi? Nilikuwa nasema hivi, mimi ningekuwa Fred, by the way, let's contribute for that man because ni kama ile dhabihu ya kwamba iligonga mwamba. Dhabihu iligonga mwamba na pesa iko hapa kwa Finance Deus funds. Let's contribute again. Hazikufanya lakini ujue hazikufanya, lakini just have to try again. Let's try again. Let's continue trying until we win. Unaelewa? Let's continue trying, trying, eh? Kabakafue. Hey. Hey, hey. Let's continue pushing, pushing, eh? Let's push, push. Atakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa, okay? Let's try pushing it. Everything will be okay. Katika jina la Yesu Kristo aliye mbinguni. Kila kitu itakuwa sawa. Let's contribute. Mimi yangu mtaona hapo leo. Na mimi nikisema natenda. Oh, ikikosa kufika ile kiwango tunataka, pesa ilicontributiwa up around 200 and something thousand. Let's ongeze na hizo. Na plus ile YouTube ililipa senior. Usikuwe tu unakunywa maji mingi na mwenzako anaumia juu ya wewe. Because everything created because of Senior Dave. And Senior Dave must work hard and don't meet anybody. Kuanzia leo. Don't meet anybody. Ukisikia tu simu ya kumeet, hang up that call. Or blacklist it immediately. I want to meet you. Hang, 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 hang it. Hang and block it. Ukisikia tu mtu anakwambia, oh, sina uko wapi? Oh, nilikuwa niko bibi yangu aliniacha. Mwambie azidi kukuacha. Oh, bibi yangu alinicheat. Let him azidi kukucheat. Na see, as I say there, you know why people cheat in relationship. So, sasa kwa sasa hivi hatuna otherwise hizo zilisaa, maziwa ikimwagika izoleki ili zilisaenda. Hiyo 70, sijui 70,000 hiyo ilienda hivyo. Sasa tunataka transport ya kwenda Zanzibar na tunataka dhabihu. Dhabihu na transport we need now. Tunataka dhabihu and transport. I hope hizi tena hazitagonga mamba mwamba. Na vile vile nilikuwa nasema Fred, unajua ungeua Bravo na live bullet ingekuwa sawa kabisa. Na let me tell you, in this world, not kwa Lil Fred peke yake. Mtu akikukosea, ama mtu amekukosea, mtu mahali rafiki yako. Oh, this is what you should do. It's either you finish that person completely ama atakuja kukumaliza wewe. Sasa mambo ni mawili. Hii ni kwa kila mtu, sio ni Fred. Mtu akikukosea, mambo ni mawili. Na you choose one kati hizi mbili. Because if you fail to do it, he will come and revenge, na revenge yake itashinda yako, hata anaweza zidi akuue. Do you hear me? So kama uko na bifu na mtu, usimfrustrate alafu namwacha. Frustrate yeye na muue kabisa, ama achana na yeye. Unaelewa? Because akipata nafasi ya revenge, watu kama wana revenge mbaya zaidi. Because sikuwa naamini Fred anaweza kuwa mwenye wazimu. Wamejaribu vyote.
Wakaona Fred akikidnapiwi. Fred huwezi piga na risasi. Fred huwezi attack na goons. Fred ni mambo mengi. Fred yenyewe ako na nguvu. Sasa the best way tumroge. Unaona? So sometimes also, this is my advice to everyone. Sometimes it's good to surrender. You said you surrender ama ignore, leave it that case. Because wakati ulipata Baba Sina Dave and Jared, hiyo kesi ingeishia hapo, ungeacha na Bravo kama ungekosa kumuua, ungemwacha na Bravo kabisa. Hata ungeside na wale useme hata pesa naye sitaki, lakini wachane tu huyo jamaa. Si bora hujachukua hongo. Ama unamwambia tu pesa sitaki, lakini mimi kitu nataka tu utambie media huyu rafiki yangu iko wapi. Akili kama hiyo, unajua leo Wajaluo wanafikirianga haraka haraka. Unaelewa? Sasa ingekuwa kama hiyo, hiyo vita ingefikia mahali imefikia. Saa hii imefikia mahali hapa kwa sababu Bravo alihangiwa kwa miti, hiyo ndio kitu inamuuma. Bravo amewekwa kwa cell, pesa haikuwa inaingia kwa wale wa shamba wako serikalini. Oh, mambo mengi. Lakini the most part of this story is that Bravo alihangiwa kwa miti. Hiyo ndio beef wako nayo mbaya sana. Sasa hii wametuma nani? Hata mtu bado anaamini Charles. Ametuma Charles pale kwa studio ili apate Dave. Sasa pata Dave. Makasi manake amejua Dave ndiye anafuatilia mambo ya Fred saa hii. Wakishapata Dave, they go kidnap Fred. That's what they need. They want to kidnap Fred. Na the moment Fred ameingia kwa mkono ya watu, nakwambia hiyo mission itakuwa hard mission ever in the world. Manake kwanza yeye ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu unajua anaweza enda mahali popote anataka. Sasa hii kitu itakuwa mission ambayo hujai fuatilia dunia nzima. Kutafuta mwenda wazimu sio kazi rahisi, my friend. Na hakuna mwenye ako na tactics kutafuta mtu kama Fred. Na hakuna mtu ako na tactics kutafuta mtu kama Fred. Alafu sasa Fred tuseme Fred amechukuliwa. Do you want to tell me? Manake Jared naye ameshaepa kwa hii story, ameshatoka toka. Hataki kurudia tena. Manake hata ulisikia pale akisema joining Senior Dave make him suffer seriously. Saa hii Fred akipotea, who is going to search him? So what we can do, or sisi kama fans wa Senior Dave, tufanyeni haraka sana kwa hiyo contribution ili ile jambo ilisemwa na Pastor Joshua isitendeke. Tufanye juu chini acontributiwe ili hiyo kukidnapiwa isifanyike. That was my prayer. But my main point is Fred, najua utakuwa sawa na bado utakuwa tu officer. Try sometimes, try to ignore case. If you can't beat them, then join them, but not take the hongo. I think that's a simple way to do these things. And usichukua hongo ndio utaki. Join them, but don't take the hongo. I don't know how much you say. Let's tuchangamkeni to contribute. Then Fred akuwe sawa, arudi kwa normal senses, arudi kazi yake, manake anategemewa na watu wengi. Let's meet to the next episode for more clarification.